Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumetea tumekutana kuanza taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Rayvanny. Rayvanny bana tunafahamu wote yuko South Africa, yuko kule kwenye mambo yake ya kimuziki na mambo mengine vitu kama vile. Na siku ya jana nadhani niliweza kuwasogezea habari moja ambayo inamhusu yeye. Alisema kwamba atakuwa na big announcement, atakuwa na kitu kikubwa ambacho anakitangaza akitokea kule kule South Africa. Na nikawa nahisi huenda anaweza kawa anatambulisha msanii mpya akiwa kule kule, au anataka kuachia ngoma na msanii kutoka South Africa, au atakuwa amepata dili kubwa sana kule South Africa. Nilikuwa nahisi vitu kama hivyo, lakini siku ya jana ikawa imefika na kweli big announcement iliweza kutolewa rasmi kwamba bana, mlichokuwa mnakisubiria mashabiki zangu ni hiki hapa. Na yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwa proud na kile kitu ambacho ameweza kukifanikisha akiwa kule South Africa. Sasa hivi yeye anakwambia ni young billionaire, ni bilionea mpya Tanzania. Just imagine mtu kufikia mpaka tu anaanza kujiita bilionea, basi ujue kweli ni bilionea. Kuna dili ambalo kalipata na linamuingizia mkwanja mrefu sana. Imebidi mpaka amtaarifu mamake kwamba mama, kwa sasa hivi mimi bana ni bilionea mwingine Tanzania. Kama kulikuwa na mabilionea 50, basi mimi ni wa 51. Kama kulikuwepo watano, basi mimi ni wa sita. Rayvanny anajiita bilionea kwa sasa. Kwa hiyo manake kwanza watu wanampa big up sana, wanampongeza kwa kitu ambacho ameweza kufanikiwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameweza kuposti picha kama nne hivi akiwa na mabosi lakini vile vile akiwa na mdogo wake na video moja hapa akionyesha ana sign deal na kampuni ambayo inaenda kwa jina la Mziki, akisaini na hili kampuni, maanake limempatia pesa nyingi sana na linamfanya aonekane kuwa bilionea. Kwamba sasa hiyo deal alosign limempa pesa mingi mpaka ameonekana yeye mwenyewe anajiona ni bilionea.
Absolutely. Yeah. Let's do it. Let's do this. So you initial each page and then you sign the final page. All right. That's yours. Done. All right, great. Welcome to the Ziki family.
Yeah.
It is a great pleasure to have you, and we're so excited. We're so excited to have you.
Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, mama, your son is a billionaire now, kwamba mama, mwanao sasa hivi ni bilionea kwa sasa. Akasema I'm so happy to sign my first big distribution deal in the world with my family Mziki. Akasema kwamba mama, mwanao ni bilionea sasa. Asante Mwenyezi Mungu, big thanks to all my fans supporting me, get ready for Chui, I'm coming. Afu pale akawatagi pale Mziki, Ziki underscore Southside. Hizo ni hashtag ambayo kaziweka Rayvanny kwamba anamtaarifu mamake mwanao sasa hivi ni bilionea. Akamshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zake kwa kuendelea kumsupport na akamwambia kaeni tayari kwa ajili ya Chui. Chui anakuja na mziki. Naona hapa watu wengi sana wanaweza kumpongeza kwa hatua kubwa hiyo ambayo ameweza kuifanya, kupata dili kubwa kiasi hicho. Naona hapa kina Jinako Walawala, namuona hapa Stukiz Zombie mwenyewe akimpongeza kwa kitu kikubwa ambacho kaweza kukipata. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamsifia sasa hivi kwamba ulifanya akili kuweza kuchomoka kutoka Wasafi, kwa sababu sasa hivi hiyo pesa inaingia kwenye record label yako, Next Level Music. Kwa hiyo pesa utakuwa nayo nyingi. Kuna watu ambao wanakuwa wanaongea kwamba Rayvanny atakuja ishiwa, atafulia vitu kama vile, lakini mwisho wa siku ukweli huwa unabaki, kwa sababu mwamba anajituma kwenye game, mwamba anapambana kila kukicha. Basi mimi naamini kabisa huyu mshikaji atakuja afanikiwe zaidi ya hapo. Watu wengi sana wameweza kumpongeza hapa, mastaa tofauti tofauti. Na muona hapa anasema kwamba congratulations Chui, keep up. Huyu mwingine anasema kwamba da, Sasa hivi umeanza kukua sasa, unapata madili, sio njomba nchumali, kutwa tu ni maneno na kutukana watu majungu. Akiwa anamaanisha Harmonize kwamba Harmonize yeye bana kazi yake ni kutukana tu watu majungu mengi vitu kama vile. Kwa hiyo anampa big up sana Rayvanny kwa sababu anafanya vitu vyake kimya kimya na mwisho wa siku anafanikiwa. Wanasema nakukubali sana bosi wangu Chui, congratulations to you. Wanasema kwamba congratulations you Chui, big up. Wanasema kwamba Chui, wewe ni moto. Yani kwa ufupi huyu ana akili mno. Kwa hiyo mwisho wa siku atakufanikiwa zaidi ya hapo. Wasema Chui, Chui kama Chui baba, endelea kuwanyosha, endelea kuwanyosha. Wanasema kwamba anataka mwanaume anataka mwanaume amtoe ni aje, sawa. Wasema unachaji sasa okay, matangazo ya biashara. Wanasema kwamba let's go, Bongo Flava to the world. Wanasema kwamba kama upo free muda huu njoo DM, sawa, tupo free lakini tuna kazi zetu za kiserikali. Wanasema kwamba connection ya jamani. Wanasema congratulations king, more bags more money. Wanasema kwamba welcome to the Mziki family, let's make magic, brother. Wanasema kwamba congratulations Chui, you deserve it. Unastahili kupata kitu kama hicho kwa sababu unajituma na unapambana sana mzee baba. Mungu akuweke zaidi. Wanasema you have done it without disrespecting anyone. Okay, umefanikiwa pasipo kumdharau mtu yeyote. Hashtag mom your son is a billionaire. Wanasema kwamba congratulations to you my brother. Wanasema kwamba next level to the world. Sasa hivi ni mwendo wa mawe tu baba, pesa tunayo. Kwa maana yake onda amesaini hata deal la bilioni 100 au bilioni 10, bilioni 2, bilioni 5, vitu kama vile. Kwa hiyo yote yanawezekana, ndio maana nasema mama, sasa hivi kijana wako nimekuwa bilionea. Furahia matunda ya mwanao. Huyu hapo mwingine anasema kwamba mwamba pambana isee, maana unaopiga mwingi sio poa. Pambana isee, unaopiga mwingi sio poa. Bilionea ni shilingi ngapi jamani? Kwani kuwa bilionea ni shilingi ngapi? Maanake huyo anamiliki zaidi ya milioni 1000. Kwa maanake ndio maana anaitwa bilionea. Kwa sasa hivi yeye anaitwa bilionea kwa sababu pesa anayo mingi sana. Wanasema kwamba Chui tunakubali baba. Wanasema kwamba Mungu akuongezee maarifa. Licha ya kuwa unafanya muziki wako bila kiki, stili watu wanakuelewa sana mzee baba. Hongera sana kwako, hongera sana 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 kwa sababu umekuwa tofauti na wengine. Mziki wenyewe hapa wanasema kwamba welcome to the family, Rayvanny. Rayvanny akaja akasema kwamba let's do it my family. Huyu anasema kwamba congratulations my G, nakuelewa sana my family. Unasema kwamba unaelewa maana ya bilionea, kiki za kipumbafu hizi, bilionea bongo mzima ni Mo Dewji peke yake, acha ujinga wewe. Jamani. Na mimi naamini mtu akisema bilionea ni mtu ambaye anamiliki kiasi cha kuanzia milioni 1000, manake huyo anakuwa ni manake 1B. Kwa yule anakuwa ni bilionea. Kwa hiyo kama atakuwa mtu ana bilioni 2 basi ni bilionea pia. Anakuwa na bilioni 3 huyo ni bilionea pia. Kwa hiyo mimi naamini Rayvanny anaweza kawa hiyo pesa kapewa. Japokuwa watu hawaaminigi hivyo vitu, naamini ni kiki. Yote inawezekana kwa sababu wasanii wetu pia wanaishi mle mle kwenye kiki walio wengi sana. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hili swala la Rayvanny kujiita yeye ni bilionea mpya Tanzania. Bilionea mpya kwa sababu pesa ambayo wameweza kusaini siku ya jana ilikuwa ni pesa mingi sana. Pesa mingi, ndio maana yeye mwenyewe anamwambia mamake sasa hivi, mama, mimi nimekuwa bilionea, mwanao ni bilionea. Wewe comment yako hapo sasa, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.